بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم الحكيم العلي العظيم، خلق كل شيء فقدره تقديرا، وأحكم شرائعه ببالغ حكمته بيانا للخلق وتبصيرا. أحمده على صفاته الكاملة، وأشكره على آلائه السابغة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب والمصير، وسلم تسليما. Tunaendelea na darasa yetu ya majalis shahri Ramadhan katika majlisi ya athamin wal 20 fi zakati alfitri. Jana tulisoma nusu na hatukuweza kukamilisha. يقول المؤلف رحمه الله: وأما جنس الواجب في الفطر أو في الفطرة، na ama aina au jinsi yenye kupasa katika zaka ya fitri, fahuwa ta'amu al-adamiyyin min tamrin au burrin au ruzzin au zabibin au aqitin au ghairiha min ta'ami bani Adam, ni chakula cha wanadamu ambacho ni tende, ngano, mchele, zabibu na maziwa ya unga, aqit. Na Waarabu walikuwa wakifanya hivyo, wanachukua maziwa wanayagandisha, wengine kwa kuyachemsha yanaganda vizuri, yakishakauka yanasagwa, unakuwa unga, wanatumia kadhalika katika chakula, inaitwa aqit. Sio maziwa mgando kama wanavyofikiria watu, ni maziwa haya wanayagandisha kabisa, yanaganda baada ya kuwa yamekaushwa, kwa maana kwamba kwa kuwa yamechemshwa mathalan, kisha wanayasaga yanakuwa unga. Au ghairiha, au sivyokuwa hivyo, yani vyakula vinginevyo, min taami bani Adam, miongoni mwa vyakula vya wanaadam. Ile min ya kwanza inaweza kuwa bayania, min tamrin au burrin, nayo ni tende, ngano. Fa fi sahihain min hadith ibn Umar radhiyallahu anhuma, kuna katika sahihi mbili katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان، amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zaka ya fitri katika mwezi wa Ramadhan, sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir, pishi moja ya tende au pishi ya shairi. Wa kana ash-sha'iru yawma dhaka min ta'amihim, na ilikuwa shairi katika siku hizo ni katika vyakula vyao, ikitumika sana kwa ajili ya chakula. Hivi leo yatengenezwa sana pombe, maarufu kwa kutengenezwa pombe shairi. Nasallallahu alaihi wasallam. Kama qala Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kama alivyosema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kunna nukhriju yawm al-fitr fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sa'an min ta'amin, tulikuwa tukitoa sisi katika siku ya fitri katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam pishi ya chakula. Wa kana ta'amuna sha'ira, na kilikuwa chakula chetu ni shair. Wazabiba, na zabibu. Zabibu zile zinaitwa zabibu zitakapokuwa zimekaushwa tayari. Kwa Kiarabu zile zinaitwa zabibu, zikiwa bado zikotosa kwenye vikole vyake inaitwa al-inab. Sisi tunaita zote zabibu kavu, na hizi zote zabibu.
Lakini hizi ni inab ambazo ziko katika vikole vyake bado ziko tosa na au zilizoiva, na zile zilizokaushwa zinaitwa zabibu. Kwa hiyo kilikuwa chakula chetu sisi ni shairi na zabibu, wal aqita, na unga wa maziwa, watamra. Nasema unga wa maziwa au maziwa ya unga, nafsu shay. Rawahu al-Bukhari. Fala yujzi ikhraju ta'ami al-bahaimi, haitatosheleza kutoa chakula cha wanyama, kwamba wewe ufuga ng'ombe basi mimi nitakuletea chakula cha ng'ombe, au nitakuletea chakula cha kuku, zakat fitri yangu nitakuletea chakula cha kuku. Si una kuku wengi wewe? Hakuna chakula cha wanyama. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faradhaha tu'matan lilmasakin la lilbahaim, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifaradhisha hiyo zakatul fitri kwa ajili ya kuwa ni chakula cha maskini na si chakula cha wanyama. Wala yujzi ikhrajaha min athiyabi walfurushi walawani walamti'a, wala haitoshelezi, haijuzu, wala yujzi, wala haitoshelezi ikhrajaha min athiyabi, kuitoa kwenye nguo, ukatoa makoti yako, ukatoa kanzu au vikoi, kwamba hii ni zakatul fitri yangu, haijuzu. Walfurush, na matandiko, walawani, na vyombo, ukatoa sufuria, sinia na vikombe, haitajuzu. Walamtia, amtia ni vile samani nyingi, athathi zile mathalan, vyombo vingine, ukatoa mashepe, majembe na vitu gani hivyo, usema hii bwana fitri yangu hii. Wewe si mkulima bwana, achukua majembe haya na mapanga. Wa ghairiha mimma siwa ta'ami al-adamiyin, na visivyokuwa hivyo katika visivyokuwa vyakula vya wanadamu. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faradaha min at-ta'am, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifaradhisha zakatul fitri kutoka kwenye chakula. Fala yutaadda ma ayyanahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, basi hapata vukwa, hapata petukwa, hakitapetukwa kile alichokiainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukaacha kile alichokiainisha Mtume tukafanya vingine sisi, haitafaa. Wala yujzi ikhraju qimati at-ta'ami, na wala haitatosheleza kutoa thamani ya chakula. Ukafanya tathmini vyakula hivi itakuwa bei gani? Hizi zitakuwa shilingi 5000, achukua 5000 hii. Lianna dhalika, kwa sababu kufanya hivyo khilafu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kinyume na vile alivyoamrisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Waqad thabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na hakika imethibiti kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye amesema, man amila amalan, mwenye kutenda amali yoyote, mwenye kufanya amali yoyote, laisa alaihi amruna, haiko juu yake, haliko juu yake jambo letu, haliko katika utaratibu wetu, fahuwa raddun, basi hiyo amali ni yenye kurudishwa, yani haikubaliki. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika jambo letu hili, katika dini yetu hii, sheria yetu hii, ma jambo ambalo laisa minhu, si katika hiyo sheria, katika hiyo dini, fahuwa raddun, basi hilo ni lenye kurudishwa, halitakubalika. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Muslim. Wa asluhu fi sahihaini, amefanya kinyume kusema man amila amalan ni riwaya Muslim, ametafarrad nayo, sio? Na man ahdatha ni muttafaqun alayh. Sasa kama kidogo هذا هو الذي أتذكره أو أذكره، kwamba لفظ لمن أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، هذا لفظ متفق عليه. ومن عمل عملا ليس عليه أمرنا، هذا اللفظ تفرد به مسلم، رواه مسلم. وأصله في الصحيحين، ومعنى رد مردود، maana neno rad ni mardud. Kwa jambo haliko katika utaratibu wetu, ima katika asili yake au katika mtindo wake, hilo halitakubalika. Na lile ambalo haliko katika amri yetu, basi itakuwa hilo ni mardud. Na lile ambalo si Yani haliko katika amri yetu, basi hilo halimo, na ile ambalo halimo si katika amri yetu. Kwa hiyo haitafaa kutoa thamani kama wamuhurumia huyo kwamba sasa ana mchele mwingi, kila mmoja amletea mchele tu, kitoweo atapata, simpe sadaka, kwani mlango wa sadaka umefungwa? Yani imekuwa kwa sababu umetoa zakatul fitri, basi hata sadaka pia utoe, mpe. Kama umepika kuku kwa nyumbani kwako una vitoweo, mpelekee. Lakini zakatul fitri toa chakula, kwa sababu hii dini lao ingelikuwa baadhi, kuna mambo tuamue kuyabadilisha. Wajua wakati ulivyo zamani na sasa tofauti, kwa hiyo tufanye hivi, tusingeikuta hivi hii dini. Ingekuwa mambo mengi yashabadilishwa, ingekuwa kama vile dini za waliotangulia min alyahudi wan nasara, kila siku watunga mambo mengine mapya. Lakini kile kitendo cha watu kupima michele na watu wakatoa zakatul fitri, ile ni shaira kubwa kabisa katika Uislamu. Athari hii inaonekana katika miji ya Kiislamu. Kwa mtu aliyekaa Madina anaona haya, ikishafika mwezi wa Ramadhani, kitu kama hizi, barabara zote zimejaa mapishi ya michele, watu wakiuza zakatul fitri na wengine wakitoa zakatul fitri. Ni shaira inaonekana katika mujtamaa, katika shairi za dini. Sasa mkiwa mmepeana thamani kima tu 5,000 kwa mtu wa pembeni, hili ni jambo takiwa lionekane kwa watu linavyofanyika, na si masala ya usiri siri. Kwa ile shaira itapotea katika dini. Walianna ikhraj alqima mukhalifun li'amali as-sahabati radhiyallahu anhum, na kwa sababu kutoa thamani ni kwenye kukhalifiana na vitendo vya masahaba radhiyallahu anhum, haithu kanu yukhrijunaha sa'an min ta'am, pale walipokuwa wakiitoa zakatul fitri pishi ya chakula. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisunnati, lazimianeni na sunna zangu na mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na sunna za makhalifa wangu waongofu, almahdiyina, wenye kuongozwa. Almahdiyin, wenye kuongozwa, ni ismu maf'uli, mahdiyun, mwenye kuongozwa. Min ba'di, baada yangu. Walianna zakata alfitri ibadatun mafrudhatun, na kwa sababu zakatul fitri ni ibada yenye kufaradhishwa, min jinsi muayyan, kutokana na jinsi maalum ya vitu maalum. Kwa watu watakiwa wabaki pale pale. Fala yajuzu ikhrajuha min ghairi aljinsi almuayyan, kwa hiyo haitapasa, haitatosheleza kuitoa kutoka kwenye jinsi nyingine isiyoainishwa, ghairi aljinsi almuayyan, katika isiyokuwa jinsi iliyoainishwa. Kama la yujzi ikhrajuha fi ghairi alwaqti almuayyan, kama vile ambavyo haifai kuitoa katika usiokuwa wakati ulioainishwa. Kwa hiyo kuna vitu vimewekwa kwamba hiki kitatolewa hapa na hiki kitatolewa hapa. Sasa mtu atasema sasa hivi unajua wanyama pori wamekuwa wengi, kwa hiyo kwenye hakika badala ya kuchinja mbuzi tuchinjeni tu paa, mbawara, kurungu. La, huyu si afanana na huyu, tumchinje? La. Au kwa sababu una pesa nyingi ukasema mimi nitachinja nyati, mbogo nitamchinja nigawe nyama yake kwa sababu nina pesa nyingi. Haitafaa. Nishaambiwa ni mbuzi, basi itakuwa ni mbuzi au kondoo. Kwa mtoto wa kiume mbuzi wawili au kondoo wawili, mtoto wa kike mbuzi mmoja tu. Sasa usijitie una pesa nyingi na wajua kwamba wajua pamekusudiwa kumwagwa damu tu au kuliwa nyama tu. Kwa hiyo mimi naona sababu ndio ile ile tu. Ukatafuta vitu vingine, ukachinja farasi au ukachinja ngamia, haitafaa kwa sababu jinsi imewekwa. Kwa hiyo hivyo hivyo katika zakatul fitri imewekwa kitu fulani kwa lengo fulani, nafaka itolewe, basi toa. ولأن النبي صلى الله عليه وسلم قدرها بصاع من أجناس مختلفة, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliikadiria kwa pishi kutoka kwenye aina tofauti tofauti. Wa aqiyamuha mukhtalifatun ghaliba, na kima chake ni chenye kukhtalifiana kwa ghalib. Bei ya mchele sio bei ya ngano, au bei ya ngano sio bei ya tende, hivi. Falau kanat alqimatu mu'tabaratan, basi ingelikuwa kima ni chenye kuzingatiwa, yani ile thamani ni yenye kuzingatiwa, lakana alwajibu sa'an min jinsi, ingelikuwa kilichowajibu Ni pishi katika jinsi fulani. Wama yuqabilu qimatahu min al-ajnas al-ukhra, na kile ambacho kinakabiliana au kinakuwa mukabala wa thamani yake katika jinsi nyingine. Sasa itakuwa tutatoa thamani ya kitu gani? Thamani ya mchele, mchele upi? Ngano, ngano ipi? Basi tende zipi? Manake tende pia tofautiana katika thamani na ubora. ولأن إخراج القيمة يخرج الفطرة عن كونها شعيرة ظاهرة, na kwa sababu pia vile vile kutoa thamani, kutoa kima yani thamani, kunaitoa zakatul fitri kuwa ni alama ya dini iliyo dhahir, ila kauniha sadaqatan khafiyya, na kuifanya kuwa ni sadaka ya siri. Zakatul fitri ni shaira dhahira, ni alama ya dini iliyo dhahiri, inatakikana ifanyike kwa dhahir, ndivyo ilivyo. Fa inna ikhrajaha sa'a min ta'amin yaj'aluha dhahiratan baina almuslimin, kwa sababu kuitoa zakatul fitri hali ya kuwa ni pishi ya chakula kunaifanya hiyo zakatul fitri iwe dhahir baina ya Waislamu, ma'lumatan lisaghiri walkabiri, yenye kufahamika kwa mdogo na mkubwa. Yushahiduna kailaha wa tawzi'aha, wanashuhudia, wakiwa wanashuhudia kule kupimwa kwake. Yushahiduna, hali ya kuwa wanaishuhudia kailaha, kupimwa kwake kwa pishi yani, wa tawzi'aha, na kugawanywa kwake. Wayataarafunaha bainahum, na wanaijua baina yao, wanatambulishana baina yao. Bikhilafi ma law kanat darahima, kinyume lao ingelikuwa ni pesa dirham. Yukhrijuha al-insanu khufyatan, anayotoa mtu dirham, anazitoa mtu kwa siri. Bainahu wa baina al-akhidh, kati yake yeye na baina ya mwenye kuchukua, kati yake yeye na kati ya mwenye kuchukua, mapiana kwa siri. Wa amma, na sasa hivi kuna Tigo Pesa, ndio hata muonane nyinyi, wamrushie huko huko tu fitrio. Sasa takiwa utoe chakula. Wa amma miqdaru alfitrati fahuwa sa'un, ama kiwango cha zakatul fitri ni pishi moja. Bisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa pishi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi, ambayo yablughu waznuhu bil mathaqil, inafikia wizani wake kwa kupimwa kwa mathaqil. Kuna kitu inaitwa mithqal, 480 mithqalan min alburri aljayyid, ni mithqali 480 katika ngano iliyo safi. Kama itapimwa kwa mithqal, basi iwe ni mithqali 480. Siku hizi watu watumie mithqali. Wa bil gharamat, na kwa kutumia gramu, gramu zinatumika sasa hivi. Kilo waini ithnain wa khumsai ushri kilo min alburri aljayyid, nazo ni kilo 2 na khums, na khumsai ushri, na khumsi mbili za ushri za kilo, khumsi mbili za kwa sababu itaka kujua khums kitu kizima kigawe mafungu matano. Sasa gramu 1000 ndio kilo, sio? Igawe kwenye mafungu matano, itakuwa 200. Sasa hii sasa ni khums ya ushri. Ushri vipi? Kwa maana kwamba katika 1000 gawa mafungu 10. 1000 gawa mafungu 10, utapata kila fungu moja 100. Khumsi ya 100, 100 igawe katika mafungu matano itakuwa 20. Hamjui hesabu. Kwa hiyo katika 1000 kwenye kilo moja toa khumsi mbili za ushri, khumsi mbili za ushur. Katika zile khumsi mbili za ushur utapata gramu 40. Khumsi moja ni 20 na khumsi nyingine ni 20. Kwa hiyo ni kilo mbili, kilo waini ithnain wa khumsai ushri kilo, ni kilo mbili na khums ya ushuri ya kilo. Khumsi mbili ya ushuri ya kilo, kusema ushuri ni ile moja ya 10 na khumsi ni moja ya 5. Kwa hiyo utagawa mafungu mangapi hapo?
Utaigawa mara ngapi? Nani anajua hesabu za haraka haraka? Kwa maana 1000 ugawe mara ngapi ili upate hiyo 20? 1000 uigawe mara ngapi utapata 20? Igawe kwa 50. Ukigawa kwa 100? Sasa itakiwa igawe kwa 25, mafungu 25. Sawa? Tutapata khumsi mbili za ushri. Umeelewa? Kwa ufupi, toa kilo 2 na gramu 40 basi. Ukiona hii ngumu basi toa kilo 2 na robo. Gramu zafahamika, lakini watu wanapima kwa gramu. Kwa hiyo kila kilo moja ni gramu 1000. Kilo moja ni gramu 1000. Sasa mithqali hizi 480, mithqali ikiambiwa hizi ni mithqali 480 ni kwamba ni sawa sawa na dirham 480 au dinari, afwan, sawa sawa na dinari 480 wazini wake. Kwa hiyo hizo ni sawa sawa na kilo 2 na gramu 80 na gramu 40. So mithqal pia kwa sababu kwa upande mwingine kama tunasema zakatul fitr ni zaka ya mali, kima chake ni 20 mithqalan, ambayo sawa sawa na dinari 20. Dinari moja ni sawa sawa na gramu 2.5 au 45, 25, takriban 25. Dinari 2 na 25. Ukipiga hesabu 20, hiyo dinari 20 ukiipiga hesabu kwa 2 na 25, yani 2 na robo, unapata dinari au gramu 85. Hamjaelewa? Katika zaka ya mali, hapa nimehama kwenye zakatul fitri. Zaka ya mali kiwango cha kwanza kabisa, ukimiliki pesa au kitu chenye thamani ya mithqali 20. Mithqali 20 ni ngapi? Ni dinari 20, pesa za zamani za dhahabu. Dinari 20 ni kiasi gani? Kila dinari moja ni sawa sawa na gramu 2 na point 25, yani 2 na robo kila dinari moja. Kwa hiyo ili ipige mara 20 utapata gramu 85. Kwa hiyo unapomiliki kiwango cha kwanza, mali yako ikiwa imeanzia gramu 85 za dhahabu, waambiwa wewe toa zaka sasa 85 na kuendelea. Haya, dhahabu leo yauzwaje? Ukiangalia kwenye mtandao, kwenye Google pale, bei ya dhahabu kwa leo itakuletea pale pengine gramu moja 138,000. Ile watakiwa ipige mara 85. Jawabu utakayolipata ni takriban milioni 11 na kitu. Basi ukiwa katika biashara yako wamiliki hizo kuanzia milioni 11 na kitu, anza kutoa zaka. Chini ya hapo hujawajibishwa kutoa zaka, ila ukitaka tu. Hapo nimekisia kwa haraka haraka kwamba 85 mara 138,000 unaweza kupata milioni 11 na kitu, si ndio hivyo jamani? Hesabu za haraka haraka. Nani anaweza kufanya hesabu hiyo? Alafu pia unaweza kuthibitisha sasa hivi kuangalia bei, andika tu pale bei ya dhahabu kwa leo imeshuka kidogo, 136,500. Ukipiga mara 85 kuja milioni 11 na ngapi? Ha? Milioni 11 laki sita. Wewe umepiga mara ngapi? 85 mara ngapi? 136,500. Unapata milioni 11 laki sita na elfu kumi na tano, 2,500 takriban. Kwa hiyo ukiwa na biashara mtaji wake ulioanza ni hivyo na umezungukiwa na mwaka, toa zaka, piga mafungu 40, toa moja, ndio hiyo itakuwa ni rubu al-ushr. Kwa sababu utakiwa ugawe mafungu 10, alafu utoe ile moja 10 utoe robo yake. Ni sawa sawa na kusema ugawe mafungu 40 utoe fungu moja.
Zaka yake kama 200,000 hivi na kitu. Kiasi gani hebu? Gawa mafungu 40, hiyo milioni 11. Yafika 200,000 lakini. Ha? 290,000 nao. Kwa katika pesa yako hiyo yenye thamani toa kiasi hicho. Rahisi tu. Na milioni 11 tunataka 200,000. Pia utoi. Innahu lihubbi alkhair lashadid. Haya. Nategemea katika baadhi ya madhahibu wanasema lazima ufanye taamim katika ajnasi zote, na sio sharti. Tuangalie yule ambaye atakuwa ni ahwaj katika hilo, pengine mtu huyu ana ufakiri lakini mbadhirifu. Ukimpa sasa hivi hapa atakwenda kununua vitu vya ajabu ajabu, lakini huyu adaiwa, sababu zaka zinatolewa kwa aina mbili. Kuna watu wanapewa kumiliki na kuna ambao wanapewa kwa ajili ya lengo maalum. Huyu amekatikiwa na safari, kutoka hapa mpaka kwao Mwanza shilingi ngapi? Shilingi 100,000 pamoja na masurufu yake. Ampe 100,000 yake hiyo hiyo. Hii wana tiketi 50,000 na ngapi? Hii itatumia njiani hapo, utakuwa umefika nyumbani. Ukifika pale kwenu utapanda daladala, ukifika mahali utachukua boda boda mpaka utafika kwenu. Sawa? Kwa atapewa kwa mujibu wa vile anavyohitajia, si ya kumiliki ile. Au mtu anadaiwa debe kiasi gani? Anadaiwa 200,000, 200,000 kalipe deni. Ndio maana akasema innamas sadaqatu lilfuqara'i wal masakin. Lil katumia lamu pale. Lakini kule wa fi riqabi wa fi akasema wa fi, katumia fi pale, nne li na nne fi. Kwa kuna watu wanapewa wamiliki zao hizo, usimuingilie kwamba bana mimi naona sijui na hivi na mimi nimekupa zaka, alafu hii ni mali yake, mwache atamata naye asikiraha na mali, usimpangie katika matumizi. Labda kama muhurumia bwana, mimi nakupa imani na kukopesha, lakini mwambie zaka ufanye hivi na hivi, baada ya muda utaniletea. Akija ambaye endelea nayo tu, kumbe ushampa zaka ili umkwamue katika kile alichokuwa nacho. Lakini asili hapangiwi mtu, ushampa pesa yake basi usimuingilie ukajifanya wajua sana, mwache atumie mpaka amalize. Pamoja kwamba sio asili, asili ni mtu kusatu kusaidiana katika kuondosha ufakiri. Haya, ولذلك لأن زينة المثقال 4 غرامات, na hilo ni kwa sababu wizani wa mithqali moja ni gramu 4 wa rubu na robo, fayakunu mablaghu 480 mithqala 1000 gram wa 40 grama. Kwa hiyo inakuwa kiasi cha mithqali 480 ni gramu 2040, kwa sababu mithqali moja wizani wake ni gramu 4 na robo. Mithqali moja ni gramu 4, 4 gramat wa rub'un. Nasema 4. Kwa nini imekuja hivyo? 4 gramat wa rub'un. Kwa hiyo itakuwa mablagh 480 mithqal 1000 gram wa 40 grama. فإذا أراد أن يعرف الصاع النبوية, akitaka kujua الصاع النبوي, akitaka kujua pishi ya mtume, falyazin kilo wain wa 40 grama min alburri aljayid, basi na apime kilo 2 na gramu 40 itokanayo na ngano iliyo safi. Wayadhauha fi ina'in biqadariha, na ataiweka katika chombo kwa kiasi chake, bihaithu tamla'uhu thumma yakilu bihi, kwa sifa itakuwa hiyo ngano inakijaza hicho chombo, kisha atapima kwa chombo hicho. Kisha chukua kilo 2 wazitia katika chombo fulani, kitafika wapi? Basi kile kichombo chako ndio kinakuwa ndio kipimo sasa. Hiyo ndio as-sa'u. Wama waqtu wujubi al-fitrati fahuwa ghurubu ash-shamsi lailata al-Eid. Ama wakati wa kupasa zakatul fitri nao ni kuzama jua katika usiku wa Eid. Jua likishazama tu usiku wa kuingia Eid. Faman kana min ahli alwujubi hina dhak wajabat alayhi, akiwa ni katika watu wenye kupasa kutoa zaka kwa wakati huo, itapasa zaka juu yake. Wa illa, na asipokuwa katika wenye kupasa, fala, haitapasa zaka juu yake. Wa illa, na asipokuwa katika wenye kupasa, fala, basi hatatoa zaka. Wa ala hadha, na tuendapo juu ya kauli hii, fa idha mata qabla alghurubi, Walau bidaqaiqa, akifa mtu kabla ya kuzama jua japokuwa kwa dakika chache, lam tajibi alfitra, haitapasa zakatul fitri. Ile siku ya 29 mathalan, kesho jioni yake mwezi wa ndama, kabla ya hapo kafa al-asri, yeye hata tolewa zakatul fitri. Wa imma ba'dahu walau bidaqaiqa, na akifa baada ya ghurubu japokuwa kwa dakika chache, wajaba ikhraju fitratihi, itapasa kuitoa fitri yake, kwa sababu amediriki Ramadhani na Eid. Kwa hiyo mtu atakiwa awe amediriki Ramadhani na amediriki Eid. Lakini kama kadiriki Ramadhani wakati wa Eid hakudiriki, haitafaa kumtolea. Au amediriki Eid, mtoto amezaliwa asubuhi ya siku ya Eid, lakini hakuidiriki Ramadhani, hakuna uwajibu wa kumtolea. Walau wulida shakhsun ba'da al-ghurubi walau bidaqaiqa, lau alizaliwa mtu baada ya ghurubi shamsi, baada ya kuzama jua, japokuwa kwa dakika chache, haitapasa zakatul fitri, lakini yusannu ikhrajuha kama sabaq, lakini kuna suniwa kuitoa kama ilivyotangulia. Wa iwulida qabla al-ghurubi, na akizaliwa mtu kabla ya kuzama kwa jua, walau bidaqaiqa, japokuwa kwa dakika chache, wajaba ikhraju alfitrati anhu, kutapasa kumtolea zakatul fitri. Wa inma kana waqtu wujubiha ghurub ash-shams min lailati al-eid, hakika hapana vingine, umekuwa wakati wa kupasa kwake ni kuzama jua katika usiku wa Eid. Li'annahu alwaqtu alladhi yakunu bihi alfitru min Ramadhan, kwa sababu ndio wakati ambao kunapatikana ndani yake kufungua kutoka kwenye Ramadhan. Wa hiya mudhafatun ila dhalika, na hiyo zakatul fitri ni yenye kuegemezwa kwenye hilo, kwenye huko kufungua. Fa innahu yuqalu zakatul fitri min ramadhana, kwa sababu yetu zakatul fitri, zaka ya kufungua Ramadhani. Fakana manatul hukmi dhalika alwaqt, kwa kikawa kitundukio kile kutundikwa ile hukumu iko katika wakati huo. Wa amma zamanu daf'iha falahu waqtan, ama wakati wa kuitoa zakatul fitri, hiyo zakatul fitri na wakati nyakati mbili, waqtu fadila wa waqtu jawaz, wakati wa fadila, wakati wa ubora na wakati wa kujuzu. Fa amma waqtu alfadila fahuwa sabahu al-Eid qabla as-salah, wakati wa fadhila ni ile asubuhi ya siku ya Eid kabla ya sala. Lima fi sahih al-Bukhari min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kwa kile kilichomo katika sahihi al-Bukhari katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, kunna nukhriju fi ahdi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawm al-fitr sa'an min ta'am, tulikuwa tukitoa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kufungua pishi ya chakula. Wafihi aidha min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kuna ndani yake vile vile katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara bi zakati al-fitri, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha zaka ya fitri an tuadda qabla khuruji an-nasi ila as-salah, kutolewa kabla ya kutoka watu, kabla ya watu kutoka kwenda kwenye swala. Rawahu Muslimun wa ghayruhu, umepokea Muslim na asiyekuwa Muslim na mwingine. Walidhalika kana min al-afdal taakhiru salati al-Eid, na kwa sababu hiyo basi imekuwa ni katika jambo lililo bora zaidi kuichelewesha swala ya Eid yaum al-fitri, siku ya fitri. Ile siku ya Eid al-Fitri swala itakiwa icheleweshe kidogo, watu wasiswali mapema. Limadha? Liyattasi'a al-waqtu liikhraj al-fitra, ili ukunjuke wakati kwa ajili ya kuitoa zakatul fitri. Wa amma waqtu al-jawazi fahuwa qabla al-Eid biyawmin au yawmayn, ama wakati wa kujuzu ni kabla ya swala ya Eid, kabla ya siku ya Eid kwa siku moja au siku mbili. Fa fi sahih al-Bukhari an Nafi' rahimahullah qala, kuna katika sahihi al-Bukhari kutoka kwa Nafi' rahimahullah amesema, kana ibn Umar radhiyallahu anhuma yu'ti 'an as-saghir wal-kabir, alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anamtolea mdogo, mtoto mdogo na mtu mkubwa, hata in kana yu'ti an baniya, mpaka alikuwa akiwatolea watoto wangu, kwa sababu Nafi ni maula Ibn Umar, asili yake alikuwa ni mtumwa Ibn Umar, akamwacha huru na ni mwanafunzi wake. Kwa hiyo alikuwa Ibn Umar akitoa zaka anawatolea zaka mpaka watoto wa Nafi. Wa kana yu'tiha alladhina yaqbalunaha, na alikuwa akiwapa hiyo zakatul fitri wale wanaoikubali.
Wakanu yu'tuna qabla alfitri biyawmin au yawmain, na walikuwa wakiitoa hiyo zakatul fitri kabla ya siku ya kufungua kwa siku moja au siku mbili. Hadithi akhrajahu al-Bukhari fi kitab az-zakat, babu sadaqati al-fitri ala al-hurr wal-mamluk. Wala yajuzu ta'khiruha an salati al-Eid, na wala haijuzu kuichelewesha kuiepusha na wakati wa swala ya Eid. Fa in akharaha an salati al-Eid bila udhrin lam tuqbal minhu, akiichelewesha hiyo zakatul fitri kuiepusha na swala ya Eid, ikawa imepita wakati wa Eid, salatu al-Eid, pasi na udhuru, haitakubalika kwake. Liannahu khilafu ma amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ni kinyume na vile alivyoamrisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Waqad sabaqa min hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na imethibiti imetangulia katika hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna man addaha qabla as-salati, kwamba mwenye kuitoa hii zakatul fitri kabla ya sala, fahiya zakatun maqbula, hiyo ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da as-sala, na mwenye kuitoa baada ya sala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo ni sadaka tu miongoni mwa sadaka, kama sadaka za kawaida. Amma in akharaha li'udhrin fala ba'sa bih, fala ba'sa, ama akiichelewesha kwa sababu ya udhuru, hapana vibaya. Mithlu an yusadifahu al-eid fi al-barri laysa indahu ma yadfa'u minhu au laysa indahu man yadfa'u ilayhi, mfano ni kumsadifu yeye Idi, imemkuta yeye Idi fil barri, akiwa katika nchi kavu. Kwani kaihusisha barri? Laysa indahu ma yadfa'u minhu, hakuna kwake anaweza kumpa. Watu wote hawastahili kupewa, yani hakuna fakiri wa kumpa hiyo zaka, watu wote matajiri. Au laysa indahu man yadfa'u ilayhi, au hana yeye, laysa au laysa indahu man yadfa'u ilayhi, au hakuna wa kumpa yeye, kupewa yeye. Sasa hapa laysa indahu ma yadfa'u minhu, hana kile cha kutoa, ha? Hana kitu cha kutoa, au hana wa kumpa. Au yati khabaru thubuti al-Eid mufajian, au inakuja habari ya kuthibiti Eid hali ya kuwavamia kwa ghafla, asubuhi ndio baada taarifa kwamba mwezi uliandama. Bihaithu la yatamakkanu min ikhrajiha qabla as-salat, kwa sifa ikawa haikumpatikania nafasi ya kuitoa hii zakatul fitr kabla ya sala. Au yakunu mu'tamidan ala shakhsin fi ikhrajiha, au alikuwa ni mwenye kumtegemea mtu katika kuitoa kwake, lazima mtu fulani akaipeleke hiyo zaka. Fayansa yukhrijaha, akasahau yule mtu kuitoa. Fala ba'sa an yukhrijaha walau ba'da al-Eid, hapana vibaya kuitoa japokuwa baada ya Eid. Yajua kwamba fulani atatoa ile zaka, aingia store kuta vipi, mbona hivi vyakula viko hapa? Tumesahau. Basi ataitoa japokuwa baada ya Eid. Li'annahu ma'dhurun fi dhalika, kwa sababu yeye ni mwenye kupewa udhuru katika hilo. Walwajibu an tasila ila mustahiqiha, na iliyokuwa wajibu ni kufika hiyo zaka kwa mwenye kustahiki, au wakilihi, au wakili wake, yani yule anayemwakilisha. Fi waqtiha qabla as-salati, katika wakati wake, ifike katika wakati wake kabla ya swala. Falau nawaha li shakhsin, lau aliinuia hiyo zaka kwa ajili ya kumpa mtu, walam yusadifhu, na hakukutana naye huyo mtu, wala wakilahu, wala muwakilishi wake, wakta al-ikhraj, katika wakati wa kutoa, fa innahu yadfa'uha ila mustahiqin akhar, ataitoa kumpa mwenye kustahiki mwingine. Takumpa bwana hapa jirani, lakini kile mkimtazama humpati. Nani nimkabidhi? Hakuna. Basi mpe mtu mwingine. Wala yuakhiruha an waqtiha, na wala siicheleweshe kuiepusha na wakati wake. Wa amma makanu daf'iha fatudfa'u ila fuqara'i almakan, ama mahali pa kutolewa kwake itatolewa zakatul fitri kwa mafakiri wa mahali hapo, alladhi ambapo huwa fihi waqta al-ikhraj, yeye yuko katika mahali hapo wakati wa kuitoa. Sawaun kana mahalla iqamatihi, ni mamoja palikuwa ni mahali pa ukazi wake ndipo anapofanya makazi, au ghairahu min biladi almuslimin, au isiyokuwa hayo katika miji ya Waislamu.
Pengine wewe waishi hapo au wewe ulikuwa unapita njia tu, lakini Eid imekudiriki, toa hapo hapo ulipo. La siyama in kana makanan fadila, hasa hasa pakiwa ni mahali palipo bora, kama Makkah wal Madinati, kama vile mji wa Makka na mji wa Madina. Wa ukana fuqarauhu ashadda hajatan, au walikuwa mafakiri wake ni wahitaji zaidi. Ashadda lilkhabari ya kana, na hajatan mansuba ala tamyiz. Sawa. Au kana fuqarauhu ashadda hajatan, fa in kana fi baladin laysa fihi man yadfa'u ilayhi, na pakiwa katika mji, ukiwa katika mji hakuna katika mji huo wa kumpa, au kana la yaarifu almustahiqina fihi, au alikuwa hawajui wenye kustahiki katika mji huo, wakala man yadfa'uha anhu, atamwakilisha yule atakemtolea, fi makani fihi mustahiqun, katika mahali ambapo kuna wenye kustahiki. Bwana, nitolee zakatul fitri huko uliko, huko wote matajiri, hakuna watu wa kuwapa, nitolee huko. Walmustahiquna lizakati alfitri humul fuqara'u, wenye kustahiki katika zakatul fitri, kwa ajili ya zakatul fitri au wanastahiki kupewa zakatul fitri ni mafakiri. Waman alaihim duyunun, na wale ambao wana madeni, la yastati'una wafaaha, hawawezi kuyalipa. Fayu'tuna, sawa sawa, fayu'tuna sio, watapewa biqadri hajatihim, kwa kiasi cha haja yao. Wayajuzu tawzi'u alfitrati ala akthara min faqirin, na itajuzu kuigawa fitri kwa zaidi ya mmoja, zaidi ya fakiri mmoja. Wayajuzu dafu adadin min alfitr ila miskini wahid, na kutajuzu kutoa fitri nyingi kumpa maskini mmoja, huyu ampa, huyu ampa, hivyo hivyo. Au wewe labda watolee watu wengi, haya bwana, kiroba hiki changano, wampa mtu mmoja. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qaddara alwajib, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam alikadiria kile kiasi kilichowajib, wala yuqaddir man yudfa ilayhi, na hakukadiria anayepewa kwamba hicho kiasi mpe mtu mmoja au watu wawili. Wa ala hadha, na twendapo juu ya kauli hii, lau jamaa jama'atun fitarahum, lau walikusanya kundi la watu fitri yao, fi wi'a'in wahid, katika chombo kimoja, baada kailiha, baada ya kuipima hiyo fitri, wasaru yadfa'una minhu bila kailin thani, na wakawa wanaitoa pasi na kipimo cha pili, ajzaahum dhalik, tawatosha hiyo, tawatosheleza watu wote. Wewe ngapi? Kilo mbili na robo, na hivyo tukazikusanya zote. Wakati wa kugawa tutatoa tano tano mathalan. Mwambie mbona hujapima? Ah, toeni vile mnavyotaka, hamna vibaya. Lakini yanbaghi ikhbaru alfaqir, lakini inatakikana kumwelezea, kumpa habari fakiri, biannahum la ya'lamuna miqdara ma yadfa'una ilayhi, kwa sababu kwamba wao, biannahum, kwamba wao, la ya'lamun, hawajui, miqdara ma yadfa'una ilayhi, kiasi kile wanachompa, lialla yaghtarra bihi fayadfa'ahu an nafsihi wa huwa la yadri an kailihi, ili asije akaghurika kwa hilo, fayadfa'ahu, akaitoa, an nafsihi, kuitolea nafsi yake, wa huwa la yadri an kailihi, na hali ya kuwa yeye hajui kipimo chake, pengine naye atakutoa fitri akaitoa hivyo hivyo. La, wayajuzu lilfaqiri idha akhadha alfitra min shakhsin, na itajuzu kwa fakiri atakapoichukua zakatul fitri kutoka kwa mtu, an yadfa'aha an nafsi, kuitoa kuitolea nafsi yake. Unaona zakatul fitri zimekuwa nyingi sasa, na mimi ngoja nitoe sasa, yafaa. Au ahadi min ailatihi, au kumtolea mmoja katika familia yake, idha kalaha, atakapoipima, au akhbarahu dafi'uha, au atakapomuelezea yule aliyetoa wa kwanza, annaha kamilatun, kwamba hiyo imekamilika, wa wathiqa biqaulihi, na akategemea kwenye kauli yake. Allahumma waffiqna lilqiyami bita'atik ala alwajhi alladhi yurdika anna وزك نفوسنا وأقوالنا وأفعالنا وطهرنا من سوء العقيدة والقول والعمل إنك جواد كريم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنا باب المجلس 29 في التوبة، تينقلية إن شاء الله كما قد تقول. والله تعالى أعلم. نعم. تسكي صوتي أسمع جعجعة ولا أرى طحنة أو طحنة. نعم.
Si tumesema hapa
Haya, je,
min almuslim wanapewa ni Waislamu, mafukara wa Waislamu ndio wanaopewa zaka ya fitri. Kwa hiyo kama pale mtaani hakuna, nenda mtaa mwingine. Katika mji huu hakuna fakiri, wakilisha mtu ambaye mtolee huko kwenye mafakiri. Na mwambie mtolee huko, atakutolea hiyo zaka sasa. Alafu utamalizana na yeye. Naam.
Mtu maskini ambaye anajishughulisha kufanya kazi na anaweza kufanya kazi mpaka akipewa kazi akakataa, je, inafaa kumpa zaka?
Wewe sio maskini, wewe ni jeuri tu. Kazi hapa bwana, utapata mshahara hapa shilingi milioni 1 au shilingi 500,000. Ah, mimi sitaki kazi. Alafu azunguka ngela sabuni. Ana akili timamu. Kazi waiweza hii hapa, fanya upate mshahara, utaki. Utabaki kuomba omba tu. Jambo baya kabisa. Utakuja siku ya kiyama uso wako hauna nyama kwa sababu ya kuomba. Naam.
Ya mtoto kwa baba yake au kwa mtoto kwa mtoto na baba
Ah, haifai. Mtoto hawezi kumpa zaka baba yake. Kwamba baba zaka fitri yangu hii au zaka ya mali hii. Kwa nini? Kwa sababu mtoto analazimika kumpa matumizi mzee wake. Hivyo hivyo baba hawezi kumpa mwanawe zakatul fitri wala zaka ya mali. Sawa? Kwa sababu baba pia anayo nafasi, anatakiwa ampe mtoto wake, yani matumizi yake. Kwa hiyo wala huwezi kumpa mama, wala mume hawezi kumpa mkewe zaka, lakini mke aweza kumpa mume. Katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ni hizo. Mume hawezi kumpa mkewe zaka ya mali wala ya fitri, kwa sababu ni katika ambao kinapasa juu yake chakula chao. Lakini mke anaweza kumpa mumewe zaka. Katika zile dhahabu zangu, wewe ni maskini mume, huna kitu, zaka hii, akatoa zaka yafaa. So walifanya hivyo masahaba, wanawake katika sahaba wamefanya, kwa sababu juu ya mke hakuna ulazima wa matumizi mke kumpa mumewe, ni mtu kando kwake, hana ulazima wa kumpa matumizi. Kwa hiyo wale ambao wanalazimu kuwapa matumizi baba, mama, mtoto, watu hawa hawapewi zaka. Mke hawapewi zaka. Ukitoa zaka yako haifai kuwapa wale, tafute mtu.